Naitwa Ramadhan Marwa, afisa elimu msingi wilaya ya Kyerwa. Naomba nitoe taarifa fupi ya ajali ya moto katika shule ya msingi ya Mungu. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 2020 majira ya saa 6 usiku, bweni la wavulana katika shule hii liliwaka moto ambao chanzo chake hakijajulikana na kuleta athari kubwa kwa wanafunzi waliokuwepo ndani ya bweni hilo. Wanafunzi 10 ambao leo hii wanaagwa walipoteza maisha katika ajali hiyo. 6 walipata majeruhi kwa kuungua na moto na wengine 58 kati ya 74 walikuwemo ndani ya bweni hilo waliokolewa. Mpaka kufikia leo, taarifa za madaktari zinaonyesha majeruhi hali zao zinaendelea vizuri. Orodha ya wanafunzi waliofariki kwa ajali ya moto ambao leo tunategemea kuwaaga hapa, wa kwanza ni Alkam Ali mwenye umri wa miaka 6 ambaye alikuwa darasa la awali. Wa pili ni Akram Siraji naye pia akiwa na umri wa miaka 6 naye akiwa darasa la awali. Wa tatu ni Samuel Mohamed pia alikuwa na miaka 6 ambaye pia naye ni darasa la awali. Wa nne ni Opetatus Richard ambaye pia akiwa na miaka 6 alikuwa ni darasa la awali. Watano ni Arafat Alawi mwenye umri wa miaka 12 ambaye alikuwa darasa la 6. Wa sita ni Abdal Yasin mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa darasa la awali. Wa saba ni Abimeliki Bernard mwenye umri wa miaka 10 ambaye alikuwa darasa la 3. Wa nane ni Abubakar Ibrahim mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa darasa la kwanza. Wa tisa ni Edmund Elkimas mwenye umri wa miaka 8 ambaye alikuwa darasa la kwanza. Na wa 10 ni Shadidu Siraji mwenye umri wa miaka 4 ambaye pia alikuwa ni darasa la awali. Wanafunzi walipata majeruhi katika ajali ya moto wale sita, mmoja wa kwanza ni Swabdilidin Swabi mwenye umri wa miaka 11 ambaye ni darasa la 4. Wa pili ni Lukman Swalina mwenye umri wa miaka 6 ambaye yuko darasa la awali. Wa tatu ni Avitus Spelius mwenye umri wa miaka 8 ambaye yuko darasa la pili. Wa nne ni Furaha Ashraf mwenye umri wa miaka 11 ambaye yuko darasa la 6. Wa tano ni Iman Majaliwa mwenye umri wa miaka 12 ambaye yuko darasa la 6. Na wa sita ni Juma Seif mwenye umri wa miaka 7 ambaye yuko darasa la kwanza.